Tumekuja hapa, tuna mechi za kirafiki mbili ambazo tutacheza Ijumaa na Jumamosi. Kisha baada ya hapo tutarejea tena mji Kasoro Bahari Morogoro kwa ajili ya kumalizia siku chache za maandalizi kwenye zile wiki 4 ambazo tulipanga kuwepo Morogoro. Baada ya hapo tutarejea nyumbani Babati kwa ajili ya taratibu na mipango mingine ambayo iko mbele yetu.
Na hali ya kikosi yenyewe iko kwa namna gani, lakini pia hali za wachezaji kwa maana baada ya kujiunga na kambi?
Hali ya kikosi iko vizuri. Ukisema hali ya kikosi maana yake tunazungumzia wachezaji kwa ujumla wake. Tumefanikiwa kupata pre-season nzuri ya wiki 3 za nguvu tukienda kwenye wiki ya 4, lakini kwenye hizo wiki 3 tumepata kuona ni aina gani wachezaji ambao sisi tulikuwa tunahitaji kufanya nao kazi. Benchi la ufundi limeona hao wachezaji na benchi la ufundi limeona wachezaji kwenye mazingira mawili, kwenye program za kawaida za mazoezi, lakini kwenye mechi za kirafiki 3 ambazo tulicheza tukiwa mkoani Morogoro. Hayo yote yalikuwa ni kwenye mwendelezo wa kuona nani na nani anafaa kuingia kwenye kikosi na nani na nani anafuata maelekezo ama kila ambacho mwalimu amekuwa akitaka yakifanyike ili kupata timu bora ambayo itakwenda kushindana na kufanya vizuri kwenye msimu unaokuja. Kwa hiyo kwenye siku zote ambazo tumekuwa na huo muda wa maandalizi, tayari tumeshapata mwanga, tumeshaona ni grupu gani la wachezaji ambao watakwenda kutusaidia sisi kufanikiwa kwenye msimu unaokuja na grupu gani la wachezaji ambao hasa wale ambao walikuja kutazamwa na kuondoka, wao wameondoka, kwa sisi tumebaki na watu ambao watatupa kile ambacho tunakihitaji. Unajua Wastara, target yetu sisi msimu huu ni kutorudia makosa ambayo tuliyafanya msimu uliopita. Unajua msimu uliopita tulifanikiwa kuwa na timu bora sana kwenye duru ya kwanza. Timu ambayo iliongoza ligi kwa kipindi fulani, imekaa top 4 kwa kipindi fulani, imekaa top 6, yani kwenye nafasi zote kuanzia ya kwanza mpaka ya 14. Fountain Gate ilikaa kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo tulivyoshuka mpaka kwenye nafasi ya 14 ndio ambayo tulimaliza nayo, I mean nafasi ya 13 ndio ambayo tulimaliza nayo msimu na kucheza playoff na hatimaye kurejea kusalia kwenye ligi. Kwa yale ambayo tuliyapitia msimu uliopita hatutamani kuona yakijirudia tena msimu huu, na ndio maana tumekuwa makini kuhakikisha mipango ambayo tunaipanga basi inatimia kulingana na mahitaji ambayo sisi tunataka kuwa nayo. Kucheza playoff kuna uma Wastara. Kucheza playoff kuna uma, pressure ya kucheza playoff isikie tu kwa jirani. Lakini usikutane nayo kwa sababu mazingira yake yanakuwaga ni magumu sana. Yaani ni kama mtu anapigania uhai. Ushakusikia mtu yuko kwenye kitanda wodini ya hospitali anapigania uhai? Ndio kwenye mazingira ya kucheza playoff, kwa sababu kila mmoja anakuwa amejiandaa zaidi na huwa yuko kwenye mazingira ya kujipambania kubaki ligi kuu ama kushuka daraja. Kwa hiyo hatutaki tena ile pressure ambayo tumekutana nayo msimu uliopita irejee tena kwenye msimu 2025-26.
Na mnasajili kikosi cha namna gani? Kwa sababu Fountain tumeona kuna baadhi ya wachezaji wamemaliza mikataba, wengine pia wameachwa. Mmetangaza wale ambao walikuwepo msimu jana na mmesalia nao, lakini wachezaji wapya ambao wanakwenda kuziba nafasi za wale waliondoka hazijabainishwa bado. Wachezaji wa namna gani mnawasajili na lini mtaanza kuwatambulisha?
Sasa kwenye wachezaji wa namna gani, niseme tu kwa ufupi ni wachezaji bora, wachezaji wazuri ambao wamekidhi matakwa na mahitaji yetu sisi kama Fountain Gate ambayo tulikuwa tunahitaji. Kuna ukimya na ni moja pia maswali ambayo nimekuwa nikipokea sana kwamba kwa nini hamtambulishi wachezaji wapya? Binadamu sisi tumeumbwa kusahau mapema. Unajua hata msimu uliopita tulikwenda kwa staili hii hii kwamba hakuna ambaye
Lakini si ndio mkadondoka baada ya kwenda kwa staili hii?
Sasa kuna utofauti. Unajua hakuna sehemu yoyote ambayo imeandikwa kikanuni kwamba lazima timu A ama timu B itambulishe wachezaji. Ile kutambulisha wachezaji ni utaratibu tu ambao dunia imeamua kuutengeneza kwamba okay, kuwajulisha watu bana tumesajili mtu fulani na mtu fulani. Sisi unajua tuna namna ya ambayo tumeichagua ya kufanya mambo yetu. Na ndio maana unaona tuna Tanzanite Day, tuna Tanzanite Pre-Season International Tournament. Hatujatambulisha wachezaji wowote mpaka sasa hivi wale wapya, lakini haimaanishi kama hatuna hao wachezaji. Wachezaji wapya na kocha mpya yupo, tena ni mzungu.
Mna kocha mzungu?
Amna, katoka uzunguni. Kwa hiyo
Ni raia wapi?
tuseme ana uraia pacha, Ulaya na Afrika. Kwa hiyo utachagua wewe.
Ndio katika huko Ulaya ni nchi gani?
Ulaya na Afrika.
Lakini ashaishi England, ashaishi Bulgaria, ashaishi Netherlands, kote huko ameishi. Kwa hiyo watu wawe na subra, watamuona ni kocha kijana, kocha mwenye nguvu, kocha ambaye anakuja kubadilisha sura na taswira ya mtazamo wa mpira wetu sisi wa Kitanzania.
Na umezungumza hapo kusema kwa maana sio lazima kukitaja kikosi, lakini watu miongoni mwa vitu ambavyo wanavihofia ni kile ambacho mmekifanya msimu jana. Kuna wakati mlikuwa mjasema wachezaji, mmekuja kusema wachezaji ligi imeanza, mkaanza vibaya, lakini baadaye mkaibuka na kufanya vizuri, alafu mkafanya vibaya zaidi. Lakini kwa kile ambacho mmekifanya msimu jana kwenye usajili, msimu huu mnaenda na tahadhari kiasi gani?
Tahadhari ni kuhakikisha tuwe na consistency nzuri. Unajua msimu uliopita tulishtua kama ambavyo nimesema. Unajua sio kila mmoja anaweza kaongoza ligi Wastara. Kuna timu ziko miaka nenda rudi tunazijua hapa. Hazijai hata kunusa kukaa kwenye nafasi ya pili. Lakini sisi miamba tushaka nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na kuendelea. Kwa sasa msimu huu target yetu tukikaa nafasi ya kwanza, yani tukifanikiwa kukaa nafasi ya kwanza basi hatushuki.
Ndio.
Yani tukifanikiwa kukaa kwenye nafasi ya kwanza basi hatushuki.
Yaani kwa maana mpaka ubingwa.
Tunahitaji kuwa mabingwa au kupata nafasi mbili za kucheza Champions League msimu unaokuja.
Fountain Gate.
Yaani kwenye zile nafasi mbili sisi tupate nafasi moja.
Mnamtoa nani?
Hizo nafasi
Maana Azam baada ya miaka mingi ameshinda ubingwa mara moja, lakini kukaa kwenye nafasi ya pili hajazidi misimu mitatu kukaa kwenye nafasi hiyo. Fountain Gate for the first time mmecheza, mliongoza, lakini mkaenda kucheza playoff na hivi mmerejea, mnasema mnataka kukaa kwenye nafasi ya kwanza.
kwani Wastara ambao unakuwa unasahau mapema.
Mnaendaje? Sio kusahau, kukaa sio shida, hata Pamba Jiji wanakaaga, lakini sasa una maintain vipi?
Umeona umewataja, ngoja. Umewataja hao Azam. Nikuulize swali.
Ndio.
Achana na mara ya mwisho lini? Msimu uliopita wamenusa nafasi ya kwanza. Washakukaa hapo nafasi.
Okay.
Wamewahi?
Kina Sabit Zakaria.
Huyo mzee Zaka ashakukaa nafasi ya kwanza msimu uliopita.
Zaka
Lakini sisi Fountain Gate tulikaa pale.
atakuja na vikripu.
Aje atoe na uchambuzi wake atuambie ni lini alikaa nafasi ya kwanza msimu uliopita.
Okay.
Na sio msimu uliopita tu, hata msimu jana atukumbushe kama ashakaa nafasi ya kwanza. Lakini sisi Fountain Gate msimu wetu wa kwanza kama Fountain Gate kwenye ligi tulikaa nafasi ya kwanza. Kwa tumeona raha ya kukaa kwenye nafasi ya kwanza. Unajua kuna utamu fulani hivi ukiwa unaongoza ligi. Yaani uko juu kwenye timu 16, wewe upo juu, alafu unaziangalia chini hivi timu zingine 15. Kwa hiyo target yetu na hata usajili ambao tumeufanya ni kuhakikisha tunaweza kukaa kwenye zile nafasi. Na sio kukaa tu, tuweze kukaa na kumaintain kukaa kwenye ile nafasi. Lakini pia tumegundua kitu kingine Wastara. Ili uweze kumaintain kukaa kwenye ile nafasi, ufanye vitu hivyo, ushinde mechi zingine zote za hizi timu zingine za kawaida za kina Lidi Chukuchuku, kina KMC, alafu uwafunge wale mabwana wa Kariakoo.
Okay.
Na moja ya target yetu sisi msimu wa Wastara, hii naisema wazi, ni kulipiza kisasi kwa timu zote ambazo zilitufunga msimu uliopita. Tuna madeni nao. Simba walitufunga kwao, tunataka tukija Dar es Salaam tuwafunge hapa hapa kwao. Yanga walitufunga nje ndani, tunataka tuwafunge hapa kwao Dar es Salaam, na wakija Babati pia tuwafunge. Hiyo ndio target yetu. Tukiwafunga hawa mabwana wawili, manake Azam ni cha mtoto, hawa akina Singida akina nani ni cha mtoto, jambo jepesi. Tukiwafunga wale watu wawili wa Kariakoo, sisi tutakaa pale juu. Tukishakaa pale juu Wastara, nani atatutoa?
Simba pia wana kumbukumbu za kutoa sare pale Tanzania kwa raha, na wanasema kwa maana kilichowakosesha ubingwa msimu jana ni ile sare ambayo ilipata pale kwenu, ambayo msimu huu wanataka wawapige nyewe kwa sababu mmewazuia kupata ubingwa.
Sasa tunaweza tukawa sababu nyingine kubwa ya wao pia kukosa ubingwa msimu huu, kwa sababu tutawafunga nje na ndani. Kwa hiyo tukishafunga nje na ndani tunachukua alama 6, huo ubingwa wanaopata wapi?
No.
Kama wanalia zile alama moja zile alama mbili ambazo walidondosha kule, basi msimu huu watalia na kusaga meno, kwa sababu target yetu sisi ni kuwafunga watu wote ambao walitufunga msimu uliopita.
Okay.
Na wale ambao tuliwafunga basi tuendelee kuwanyanyasa. Hiyo ndio target yetu sasa. Na inawezekana. Unajua muda si mrefu tutaanza kuonyesha wachezaji gani ambao tuko nao.
Na watu yani hilo ndio swali ambalo lipo, kwa sababu msimu jana mpaka mnafanya vizuri kule mbele kulikuwa kuna mwalimu, kuna Edgar, lakini pia alikuwepo Kiembo ambaye ameachana naye ameondoka. Safari hii watu wanauliza ni wale wale wa Nigeria 10 ndio ambao wanawapeni nyie kiburi.
Unajua kuna watu wanajaribu kututengenezea story ambayo pia sio ya kweli.
Wale wa Nigeria
No, yani wale walionekana kwa sababu uliona mtandaoni.
wakapigwa na ngoma.
Sasa unajua pale airport, alafu unajua kile kipindi kilikuwa ni kipindi ambacho watu wanaelekea chani, si ndio?
Kuna timu nyingi na wachezaji wengi walikuwa wanashuka kuja kwenye chani. Kwa hiyo inawezekana ile ni grupu la wachezaji ambao walikuja kuungana timu zao ambazo ziko hapa kucheza chani. Na hakuna pahala popote ambapo sisi tulisema wale ni wachezaji wetu Wastara. Lakini naweza nikakiri kusema ya kwamba sisi tuna mashirikiano na City FC ya Abuja nchini Nigeria kufanya exchange ya wachezaji. Ni makubaliano ambayo pia tuliyatangaza hadharani. Kwa hiyo kuna uwezekano kukawa kuna wachezaji wa kutoka Nigeria kwenye timu yetu kuelekea msimu unaokuja.
Lakini sio wale
Lakini sisemi wale 10 shahe. Ni watu tu wanajaribu kuoanisha michongo kwa sababu tayari tulishatangaza kuna hayo mashirikiano baina yetu sisi na City FC ya Abuja.
Nyewe kwani wanakuja wangapi wa Nigeria? Yaani
Mtaona. Si muda bado? Mtaona. Na si Nigeria tu. Tulisema Nigeria ni watu ambao tunashirikiana nao, lakini kuna wachezaji wengine kutoka kwenye mataifa mengine.
Yaani wanasema mpaka sasa hivi kambini lugha imebadilika.
Kuna wachezaji wametoka Ulaya. Utawaona.
Wamekuja kucheza Fountain Gate.
Wametoka Ulaya Wastara.
Ndio.
Sasa kama kocha akatoka Ulaya, wachezaji pia si lazima watoke Ulaya.
Okay.
Kwa hiyo kweni watulivu, na ndio maana mimi nasema kwa kujiamini ya kwamba tuna madeni ya kulipa kwa watu wote ambao walitufunga msimu uliopita.
Na kwa upande wa wasajili wa ndani, wachezaji wa ndani.
Ya, usajili wa wachezaji wa ndani pia nao umekamilika. Kwa watu ambao wanatufuatilia kwenye mtandao wetu wa kijamii, tumekuwa tukionyesha kwanza wale wachezaji ambao tunaendelea kuwa nao ambao